Kupeana nasaha kuhusiana na masala yanayofungamana na dini yetu ya Kiislamu. Hili ni jambo la kujivunia na kufurahi wote kwa pamoja, sisi kuchaguliwa wachache katika wengi ambao pengine walitaraji kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakawa ima wameondoka ama wengine wameingia kwenye Ramadhani lakini bado hawajajitambua. Mimi na wewe ambao tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunajitambua kwamba tumeamka ilhali tumefunga kutekeleza wajibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwajibishia kwa mujibu wa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura al-Baqara aya ya 183, anaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, hakika si vinginevyo ni kwamba mmefaradhishiwa juu yenu funga kama vile ulivyokuwa mmefaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Lengo na madhumuni ni ili mpate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi na wewe ambao tumeamka ila hali kwamba tumeingia katika kutekeleza moja katika faraidhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali moja katika nguzo tano za Islam, ili yapaswa sote kusema alhamdulillah. Kuhusiana na mada yangu nitajikita kuhusiana na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kitabu hiki kadhalika kilishuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika si vinginevyo hii Qur'ani tumeishusha katika usiku wenye cheo. Na katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo ni kubwa kabisa kwa waja wake, neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawatunuku waja wake ni pale alipomtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia akampa kitu ambacho ni adhimu, yani kumpa maneno ya Allah au ujumbe ambao umekuja ukahitimisha vitabu vingine vyote vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama vitabu ambavyo vimeshushwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni neema ambayo ni kubwa, na kitabu hicho si kingine bali ni Qur'an, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imeshushwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Anasema lihidayati nas, ili kipate kuwaongoza watu, wa tafsirihim wa tadhkirihim bima yanfa'uhum fi dunya wal akhirah, ili kiweze kuwakumbusha, kadhalika kiweze kuwanufaisha katika masala ambayo ya hapa hapa duniani bali pia kesho akhira. Falqur'anu kalamullahi azza wa jalla hurufuhu wa maanihi. Kwa hiyo kila mmoja katika sisi atambue kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, herufi zake ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika maana yake ni maana ya Subhanahu wa Ta'ala biwasita Jibril, kwa kupitia malaika Jibril kikateremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kiweze kuwaongoza waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani. Kwa hiyo Qur'ani si kiumbe kama vile nilivyo mimi, wewe na kitu kingine chochote kile unachofahamu ni katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itikadi sahihi ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba Qur'ani ni kalamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala si makhluk kama vile wanavyodai mapote ambayo yamepotea. Minhu bada wa ilayhi yaud, kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala yametoka maneno haya ambayo ni Qur'ani, na kwake yeye yatarejea. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa innahu latanzilu rabbil alamin, na hakika hiyo Qur'ani ni uteremsho kutoka kwa Mola mlezi ambaye ni Mola wa ulimwengu wote. Nazala bihi ruhul amin, alishuka na hiyo Qur'an ar-ruhul amin. Hapa akikusudiwa malaika Jibril ambaye ndo aminul wahi, akikusudiwa malaika Jibril ndio aliyeshuka na wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ala qalbika litakuna min almundhirin, asema ameshuka malaika Jibril na hiyo Qur'an kwenye moyo wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, litakuna min almundhirin, ili na wewe upate kuwa ni katika wenye kuonya. Swala la kuonya, kuwaonya waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na yale ambayo ni machafu ama mabaya, Ni suala ambalo lilikuwepo katika mitume waliotangulia. Kwa hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa Qur'ani ili kadhalika na yenyewe ipate kuwa na yeye apate kuwa ni katika jumla ya wale manabii waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, jumla ya mitume waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kutekeleza ujumbe waliokuja nao kuwafikishia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na mtume naye akashushiwa kitabu ambacho ndio cha mwisho ambaye ni Qur'ani, ili apate kuwa ni katika jumla ya manabii waliotumwa kuja kuwaonya watu bilisanin arabiyyin mubin, tena kwa ulimi wa Kiarabu ambao ni fasaha kabisa. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, tabaraka alladhi nazzala ala 'abdihi alkitaba liyakuna lil'alamin nadhira, ametukuka yule ambaye nazzala alfurqana ala 'abdihi, ameishusha Furqan kwa mja wake. Aloshusha Furqani hapa anakusudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na al-Furqani kusudiwa kwamba ni Qur'an, na 'abdihi hapa anakusudiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liyakuna lil'alamin nadhira, ili apate kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa walimwengu wote kuwa yeye ni mwenye kuonya, katika sura al-Furqan aya ya kwanza kabisa. Kwa maana hiyo basi tunaweza tukasema kwamba fahuwa kitabun alami, ni kitabu cha ulimwengu wote, bila kuchagua rangi, bila kuchagua si mataifa, bila kuchagua si wanaume wanawake, bali kimeshushwa kwa kila atakayeingia kwamba yeye ni mwanadamu, basi Qur'ani inamuhusu. Bali aljinni wal ins, bali hata kwa majini kadhalika Qur'ani inawahusu, majini na binadamu inawahusu. Bashiran wa nadhiran, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumilizwa ili apate kuwa ni mwenye kuonya au mwenye kuwapa bishara njema waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata Qur'ani, kadhalika kuwatahadharisha pale watakapokuwa ni wenye kwenda kinyume na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ama kutokumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno hayo ambayo ni Qur'an, sami'atuhu al-jinn, majini walipata kuyasikiliza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hata kwa maswahaba ilipokuwa ikisomwa wakatoka spidi na kuelekea kwa jamaa zao, ila hali ni wenye kupeana habari kwamba tumesikia kitabu. Wakasemaje? Faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, hakika yetu sisi tumesikia Qur'ani ya maajabu. Ni kweli taban Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni ya maajabu kabisa. Maneno hayo yahdi ila rushd, yanaelekeza na kuwavuta watu kuwaelekeza kwenye uongofu. Faamanna bihi, hivyo sisi tukawa ni wenye kuyaamini. Walan nushrika bi rabbina ahada, na wala sisi hatuko tayari kumshirikisha Mola wetu mlezi na yoyote yule. Katika aya nyingine akasema Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitab, himdi zote ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Alladhi anzala ala 'abdihi alkitab, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amemteremshia mja wake kitabu, walam yaj'al lahu iwaja, na wala hajakifanya kitabu hicho kwamba ni chenye kona kona, ni chenye kuchanganya, ni chenye kuyumba yumba, ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala kamteremshia mja wake. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minin, kitabu hicho kipate kuwapa bishara waumini, alladhina ya'maluna as-salihat, waumini ambao wanasifika na sifa ya kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, ya kwamba wao anna lahum ajran hasana, wao watakuwa na ujira ambao ni mkubwa kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, makithina fihi abada, ujira wao ni kuingizwa janna, na huko janna watakuwa ni wenye kuishi milele. Wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, na pia kitabu hicho kipate kuwaonya wale ambao wamemfanya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ana mwana, ilhali Allah subhanahu wa ta'ala hana sifa ya kuoa, hana sifa ya mke, sijui kwamba ana mke wala ana mtoto wala nini. Allah ni yeye peke yake, la sharika lahu. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuja kutengeneza mazingira ya kumuita kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto, Allah subhanahu wa ta'ala kadha, akatumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile walivyokuwa wametangulizwa mitume wengine kuja kutahadharisha watu na kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake ni kama vile alivyo binadamu. La, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni peke yake na sifa zake ni zake yeye peke yake, hazishirikishwi na yoyote yule. وقد وصف الله سبحانه وتعالى هذا القرآن الكريم، الله سبحانه وتعالى akaisifia Qur'ani hii biawsafin adhima, kwa sifa nyingi na kubwa kabisa. Faqala fi awwal surati al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala akasema mwanzo kabisa mwa surati al-Baqara, hiya thani surati fil Qur'ani baada al-Fatiha, tena sura hiyo ambayo ni sura ya pili baada ya surati al-Fatiha, ni sura ya pili baada ya sura al-Fatiha. Qala subhanahu wa ta'ala, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi, hicho ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqina, kitabu hicho ni mwongozo kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wapi hao? Akasema alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, wale ambao wana sifa ya kuamini mambo ya ghaibu. Mu'min miongoni mwa sifa zake kadhalika ni kuamini mambo ya ghaibu. Ili uwe na imani lazima pia uwe ni mwenye kuamini masala ambayo ni ya ghaibu. Umeambiwa kuna pepo, uje ishuhudie kwa macho yako, lakini lazima tayari umeshaiamini. Umeambiwa kuna moto, uje uona kwa macho yako, lakini maadamu umetajwa ndani ya Qur'ani, lazima ukinaike katika moyo wako na ujue kwamba kuna moto, kuna pepo, kuna habari zote ambazo zitakazokuja baada ya nini? Baada ya wewe kuondoka katika maisha haya ya duniani. Na utalipwa wema na kuingizwa janna ikiwa utafanya yale ambayo umeamrishwa hapa duniani, na utaingizwa motoni ilhali kama utafanya kinyume na vile ulivyoamrishwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyadhu billah, Allah tuepushe na hilo. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah, wale ambao ni wenye kuamini ghaibu wakawa ni wenye kusimamisha sala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyoruzuku wakawa ni wenye kuvitoa na kutafuta ridha za Allah subhanahu wa ta'ala. Wasafahu biannahu huda lilmuttaqin, Allah subhanahu wa ta'ala amekisifia kitabu chake hiyo Qur'ani kwamba kitabu hicho ni mwongozo kwa wacha Mungu. Waqala fi athnai hadhihi sura, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika sura al-Baqara aya 185, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran, mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao ndani yake ilishushwa Qur'ani, hudan linnas, ili ipate kuwa ni mwongozo kwa watu, wa bayinatin min alhuda wal furqan, na ipate kuwa ni ubainifu na mwongozo na furqani kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fawasafahu fi awwal sura, Allah subhanahu wa ta'ala akasifia katika mwanzo wa sura bi annahu huda lilmuttaqin, wa wasafahu fi athnaihi, na katikati ya sura Allah subhanahu wa ta'ala akaisifia kadhalika kwamba ni huda, ni mwongozo. Kule mwanzo amesema ni huda lilmuttaqin, lakini pia katikati akasema huda linnas, ni mwongozo kwa watu. Wa hadha alwasfu amun lilmuttaqin wa ghayr almuttaqin. Wasfu huu, sifa hii iliyokuja sasa ya katikati aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, aliposema huda linnas, kila ambaye yeye anasifika ni mwanadamu, Qur'ani itamuhusu kwa sababu imeshushwa kwa walimwengu wote. Kwa hiyo yeye itamuhusu na anatakiwa aingie katika dini ya Kiislamu, na Qur'ani itakuwa ndiyo mwongozo wake kwa wakati huo. Ama almuttaqun fahuwa huda lahum, ama kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo Qur'ani itakuwa ni mwongozo wao, bimaana annahum yantafi'una bihi, kwa maana ya kwamba wao watakuwa ni wenye kunufaika kwa kupitia Qur'ani, wayastafiduna minhu, na watakuwa ni wenye kustafidi kwa kupitia Qur'ani, wayastadhiuna binurihi, na watakuwa ni wenye kupata nuru na mwangaza kwa kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ni kwa wale ambao watakokuwa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma ghairu almuttaqina fahuwa huda, kwa wale wasiokuwa wacha Mungu kadhalika ni mwongozo kwa wao, bimaana annahu yubayyinu lahum, hiyo Qur'ani itakuwa ni yenye kuwabainishia tariqa ar-rashad, Njia ya mwongozo sahihi ambao wanatakiwa kufata. Ila aradu li anfusihim rashada, pale watakapotaka sasa kuingia au katika nafsi zao wakataka kupata mwongozo, basi Qur'ani itakuwa ni mwongozo wao. Fa huwa huda dilala wa irshadi li kulli nas, ni mwongozo kwa ajili ya watu wote bila kubagua. Kadhalika akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika Qur'ani hii inaongoza katika mambo ambayo ni sawa kabisa. Wa yubashiru almu'minin, na inawapa bishara njema. Hapa hajasema yubashiru nas, Allah hajasema hivyo kwa sababu Qur'ani haitomfaa yule ambaye atakuwa hayuko tayari yeye kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala ama kukifuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema wayubashiru almu'minin, na ipate kuwapa bishara waumini, alladhina ya'maluna as-salihat, waumini ambao wanasifika na kufanya yale walioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo ni mazuri, anna lahum ajran kabira, ya kwamba wao watakuwa na malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah, na ya kwamba wale ambao hawana sifa ya kuiamini siku ya mwisho, hawana sifa ya kuamini masala ya ghaib, kwamba kuna kesho, kuna kufa, kuna wanaamini kwamba watakufa lakini kufufuliwa halipo kwao, au kama watafufuliwa kadhalika hawana imani ya kuamini kwamba kuna moto na kuna janna. Basi hiyo Qur'ani inawapa habari ya kwamba a'tadna lahum adhaban alima. Allah akasema wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah, na hakika wale ambao wasioamini habari za akhira, a'tadna lahum adhaban alima, basi hao tumewaandalia adhabu chungu. Katika sura al-Isra aya 9 mpaka aya ya 10. Wasafahu Allah biannahu yahdi lillati hi aqwam, Allah amesifia Qur'ani kwamba ni kitu ambacho chenye kuongoza watu katika mambo ambayo ni sawa, yani litariqati allati hiya aqwam turuq. Qur'ani inaongoza watu katika njia ambayo ni njia ya sawa, wa adaluha almusilatu ila Allah subhanahu wa ta'ala, njia ya usawa, njia ya uadilifu, njia ambayo inawaelekeza watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha aradta alwusula ila Allah azza wa jalla, utakapotaka kufika wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ila jannatihi, na ukataka kufika uingie katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa alayka an ta'mala bihadha alquran alkarim, basi lazima ufungamane na Qur'ani hii, ufanye mambo unayofanya kwa mujibu wa Qur'ani, li'annahu yadulluka wa yahdika wa yursiduka ila tariqi ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya Qur'ani inakuongoza na inakupeleka kwenye njia ambayo ni sawa, inayokupeleka wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama wasafahu fi ayatin ukhra, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosifia katika aya nyingine akasema bi annahu ruh, ya kwamba Qur'ani ni roho. Allah subhanahu wa ta'ala akasema bi annahu ruh, wa min maani ruh ma tahya bihi alqulub, miongoni mwa maana ya roho ni kitu ambacho kinamfanya mtu kuwa hai. Mtu yoyote ambaye ana roho halafu hiyo ni mayit. Sasa na Qur'an ni roho kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mtu hana Qur'an, hiyo ni sawa na mtu ambaye ni mayit. Allah akasifia kwamba ni roho kwa sababu roho ndiyo inayomfanya mtu kubakia katika uhai, wa tahsulu bihi alhayata almanawiyya kaljismi, na mtu akaweza kubakia katika maisha ambayo ya kimaanawi kama vile ilivyo kaljismi idha kana fihi roho, kama vile ulivyo mwili wa mwanadamu ukiwa ndani yake inapatikana roho, yakunu hayyan, basi ndipo anapaitwa kwamba huyu yuko hai, au anaonekana tunamuona kwamba huyu yuko hai kwa sababu bado ana roho. Wa idha kharajat minhu ruhu yakunu maitan, roho ikishaondoka tayari mtu yule atakuwa ni mait. Qala subhana wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina, hivyo hivyo ewe Muhammad tumekupa wahai kwako wewe, ama tumekushushia wahai ambayo ni roho, roho kama alivyosema roho min amrina. Hapa ikikusudiwa kwamba nini? Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala kaisifia kwamba ni roho. Walmaqsud birruh huna alquran alkarim, roho iliyokusudiwa katika aya hii aliposema wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, roho inayokusudiwa hapo Ni Al-Qur'an Al-Karim alladhi awhahu Allah ila rasuli, ni Qur'ani tukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akampatia wahi mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana hiyo tunaweza kusema kwamba Qur'ani huwa ruhun lilqulub, ndiyo roho ya nyoyo. Wa ruhul qulubi akhassu min ruhil abdani, na roho ya nyoyo hiyo inakuwa ni hasa zaidi kuliko roho ya miili. Samahu Allahu ruhan li'annahu tahya bihi alqulub, Allah kaita hivyo kwa sababu kupitia Qur'ani nyoyo ndio zinapata uhai. Kama huna Qur'ani wewe huna uhai, huhesabiki kwamba uko hai, ukaonekana ukienda ukirudi, lakini wewe ni sawa na mtu ambaye ni mayit. Fa idha khalatu hadha alquran bashashata alqalb fa innahu yahya wa yastaniru wa ya'rifu rabba, ikiwa itachanganyikana Qur'ani na bashasha ya moyo wa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu yahya, hapo mja atabakia katika uhai, wa yastaniru wa ya'rifu rabba, atapata nuru na atakuwa ni mwenye kumtambua Mola wake mlezi. Wa ya'budu Allah ala basira, bali atakuwa ni mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwongozo, kwa uoni. Wa yakhshahu wa yattaqi, atakuwa ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yakhafuhu wa yuhibbu, atakuwa ni mwenye kumwogopa na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yujilluhu, bali atakuwa ni mwenye kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna hadha alqur'ana ruhun, kwa sababu Qur'ani kama tulivyosema kwamba Qur'ani ni roho, tuhariku alquluba, ni roho ambayo inazihariki, inaziamsha nyoyo. Karuhi allati tuhariku alabdana walajsam, kama vile ilivyokuwa roho ambayo kwa kuwepo kwa roho katika miili ya wanadamu, basi ndipo mwanadamu anaweza akawa akaitwa kwamba ni mwanadamu ambaye yu hai. Fakama anna ruha idha dakhalat alabdan harakatiha, kama vile ilivyokuwa roho ikiingia katika mwili wa binadamu basi huufanya ule mwili unakuwa uko hai. Kadhalika alquran, hivyo hivyo ndivyo ilivyo Qur'an. Idha dakhala alqulub, Qur'an ikiingia katika nyoyo za waja, fa innahu yuhyiha wa yuharrikuha li khashyati llahi wa mahabbatihi, itauhuisha ule moyo, itamsukuma yule mja wa Allah subhanahu wa ta'ala li khashyatihi wa mahabbatihi, kumpeleka kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idha khalat alqulub min alquran, ama nyoyo zitakapokuwa ziko tupu kwamba hazina Qur'ani, haziishi kwa kufuata mfumo wa Qur'ani, fa innaha tamutu, basi nyoyo hizo hufa. Kama anna aljisma idha khala min arruh, kama vile ilivyokuwa kwamba viwiliwili vya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala vinapokosekana, roho ikakosekana, fa innahu yamut, wakati huo anakuwa ameshakufa. Fa hunaka mautani wa hayatani, kwa maana hiyo tunaweza kusema kuna maisha, kuna uhai wa aina mbili, kadhalika kuna mauti ya aina mbili. Amma almautani fahuma mautul jismi wa mautul qalbi. Ama kwa upande wa mauti ambazo ni mbili, ni mauti ya mwili wa maut alqalb, na mauti ya moyo, na mauti ya nini? Na mauti ya moyo. Wa amma alhayatani fa hayatul jism, ama kwa upande wa uhai ni uhai wa mwili, wa hayatul qalbi, kadhalika na uhai wa moyo. Lianna hayata aljismi tahsulu lilmu'min, uhai wa miili sasa huu unapatikana, tahsulu lilmu'min wa lilkafir, kwa muumini unapatikana. Sababu ukimwona muumini anakwenda unasema huyu yuko hai, sio anataharaki, eh? Huyu yuko hai. Kadhalika hata kafiri na yeye pia anataharaki, anakwenda, tunasema huyu yuko hai. Kwa hiyo uhai wa miili huu unapatikana kwa yoyote, mu'min na asiyekuwa mu'min unapatikana. Wattaqi walfasiq, kwa mcha Mungu unapatikana, alfasiq kadhalika kwa mtu ambaye ni fasik unapatikana. Bal tahsulu lilinsani walhayawan, bali uhai huu ambao tumeutaja wa miili unapatikana hata kwa wanyama. Laisa fiha miza, hapa kuna tofauti, kwa mnyama unapatikana, kwa mimea, kila kitu kunapatikana uhai huo. Lakini kwa upande wa uhai, innama almiza fi hayati alqalb, miza inapatikana wapi? Ama tofauti inapatikana wapi? Ni katika uhai wa moyo. Tusiangalie uhai wa nini? Uhai wa miili unapatikana kwa Muislamu, asiyokuwa Muislamu, wanyama kadhalika unapatikana. Lakini kwenye upande wa nyoyo sasa, wa hiya la tahsulu illa liibadillahi almu'minin, uhai huo wa nyoyo haupatikani isipokuwa kwa nani? Kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni waumini, tena wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma al-kuffaru, ama kwa upande wa makafiri, walbahaim fa innaha faqidatun li hayati alqulub, hawa wao wameshakosa ule uhai wa nyoyo, hawana uhai wa nyoyo, hao ni sawa na watu ambao ni maiti wakitembea. Wa in kana fiha hayatul ajsam wa hayatul abdan, pamoja na kwamba wao wana huo uhai wa miili yao, lakini hawa wanahesabika ni sawa na watu ambao ni wafu. Ama almu'min fa innahu fihi alhayatayn, kwa upande wa mu'min yeye kwake yeye yanapatikana uhai wa aina mbili, hayatul jism wa hayatul qalb, uhai wa miili kadhalika uhai wa nyoyo. Walkafiru fi hayatul jismi wa laysa fi hayatul qalb, kwa upande wa kafiri ana uhai wa aina moja tu ambayo ni nini? Hayatul ajsam, lakini hayatul qalb kwake yeye hakuna. Yeye ni sawa na mtu ambaye ni mayit. Alhasilu anna Allah samma alqur'ana ruhan, Allah subhanahu wa ta'ala kaita Qur'ani kwamba ni roho, annahu tahya bihi alqulub wa tubsiru bi nuri Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwamba kwa kupitia Qur'ani nyoyo ndio zinapata uhai. Wakadhalika sama Allahu hadha alqur'ana nuran, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akaita hii Qur'ani kwamba ni nuru. Yani nyote hapa sasa hivi mtu akitoka nje pale kuna mwanga anaona pale, anaweza katoka akapita njia zozote zile anazotaka, lakini lau kungelikuwa na giza ndani hapa, alafu madirisha yamefungwa, milango imefungwa, taa zimezimwa, unaweza ukawa unaparamia madawati hapa hivi kwa sababu uko gizani. Na hivyo hivyo yule ambaye atakayekuwa kwamba hana Qur'ani katika moyo wake, ndivyo anavyofananishwa na mtu anayetembea kwenye giza, sababu utaparamia mameza, utaparamia mamiti, hujui chochote, labda wewe na msaada kutumia chochi. Kwa upande wa makafiri ndio wanahesabiwa wanaishi katika maisha hayo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaita Qur'ani kwamba ni nur, kwa sababu nuru hiyo inamuongoza na ndiyo mwanga anapata kwa kupitia hiyo Qur'ani. Sema huwa alladhi yudhi'u at-tariqa amama al-insan, Qur'ani ndiyo inayempa nuru na mwangaza mbele ya mwanadamu. Wa yubsiru bihi ma amamahu min al-hafri wal-ashwaq, bali pia anaweza kujua kile kilichoko mbele yake, ima ni matimo, ima ni miba, liyajtanibaha wa yubsira, ili aweze kujiepusha au pia aweze kuona mbele. Wayubsira bitariqi as-salim, aweze kuona njia salama ya kupita sasa ni hapa, ili aweze kufika salama. Amma faqidu nur fayakunu fi dhulmatin fala yara al-hufra hufar, ama yule ambaye hana nuru, huyu siku zote anahesabika yuko gizani, hawezi kuona kilichoko mbele yake, kama kuna shimo, kama kuna jiwe, kuna jabali, kuna chochote, hawezi kuona. Wala al-ashwaq, na mamiba yuko mbele hawezi kuona. Wala al-akhtar, wala hata kama kuna hatari, iwe nyoka, iwe chochote kiko mbele yake hawezi kuona, kwa sababu yuko gizani. Li'annahu la yubsira, kwa sababu huyu haoni, hana kitu ambacho anaweza akaona. Wa nahnu na'rifu an-nura al-hissi mithlu nur ash-shams, sisi siku zote tunazifahamu zile nuru za kihisi kama vile nuru ya mwezi, nuru ya taa, nuru ya wahakadha. Naarifu kaifa nasiru bihi fi turuqati wal aswaq, kwa kupitia nuru hizi tunajua kwamba vipi tunaweza tukapita masokoni, kwenye mabarabara huko na sehemu zingine zote zile. Hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuita kwamba ni nuru kwa sababu inakuongoza njia sahihi ambayo unatakiwa kupita ili uweze kufika salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akaita Qur'ani kwamba ni Furqan. Qala Allah ta'ala تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Furqan ameita kwamba ni Furqan annahu yufarriqu baina al-haqqi wal-batil, kwa sababu Qur'ani inafarakanisha kati ya haki na batil, wa baina al-huda wad-dalal, na kati ya mwongozo ni upi na upotevu ni upi. Fahuwa fariqun wa furqan yumayyizu laka ayuha al-muslim ma yanfa'uka wa ma yadhuruka.
Inakupambanushia, inakufanyia kukuwekea wazi kwamba lipi ambalo lina manufaa na wewe na lipi ambalo lina madhara na wewe. Wayamuruka bif'li alkhair, bali hiyo Qur'ani inakuamrisha wewe kufanya yale ambayo ni ya kheri. Wayanhaka an fi'li shari, lakini pia inakukataza wewe kufanya yale ambayo ni ya shari ambayo sheria Allah subhanahu wa ta'ala imekukataza. Wayubsiruka bima tahtaju ilayhi min dunyaka wa akhiratik, lakini pia inakupa nuru na mwanga na uone kuweza kutambua ni yapi ambayo yana manufaa na wewe katika dunia yako kadhalika katika akhira yako. Fahuwa furqanun, kwa maana hiyo Qur'ani ni furqan, annahu yufarriqu baina al-haqqi wal-batil, kwa sababu Qur'ani inafarakanisha kati ya haki ni ipi na batili ni ipi. Wa huwa hadiyun, lakini Qur'ani pia ni mwongozo, annahu yahdi wa yadullu wa yurshidu ila at-tariq al-mustaqim, inaongoza inawapeleka watu katika njia ambayo ni salama, njia iliyonyooka. Wa huwa nuru li'annahu yudhi'u laka at-tariq, kama annahu subhana wasafa hadha al-Qur'an bi annahu shifa, kama vile ilivyo Allah subhanahu wa ta'ala kaisifia kadhalika Qur'ani hii, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba ni shifa. Allah akasema, ya ayuha nas, enyi watu, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, yamekujilieni nyinyi mawaidha kutoka kwa Mola wenu mlezi, wa shifaa'un lima fi sudur, lakini pia ni ponyo katika yale yaliyoko katika nyoyo, yani katika nyoyo za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa hudan wa rahma, bali ni mwongozo Qur'an. Kadhalika Qur'ani ni rahma. Je, kwa watu wote? La, Allah subhanahu wa ta'ala akasema lilmu'minin, kwa wale wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio watakaokuwa Qur'ani itawanufaisha wao. Qur'ani itakuwa ni sifa katika nyoyo zao, Qur'ani itakuwa ni mwongozo, Qur'ani itakuwa ni rahma kwa wale wenye kusifika na sifa ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa shifa'u min al-amrad al-hissiyya wal amrad al-ma'nawiyya. Qur'ani ni shifa, ni ponyo, ni tiba kwa maradhi yote ya kihisia na maradhi ya kimaanawi. Huwa shifaa'un lil amrad al-hissiyya bihaythu idha quri'a 'ala al-marid, kwa namna ambayo Qur'ani ikisomwa kwa mtu ambaye tayari mtu huyo ni mgonjwa anahitaji tiba, au musabu bil ain, au akawa amepatwa na ain, au alladhi massahu jinni, au yule ambaye amepatwa hata na jini, au ayi maradhin, au maradhi aina yoyote yale yawayo, Qur'ani ni shifa. Allah amebainisha na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni haki. Kwa hiyo Allah akasema kwamba shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahma lilmu'minin, kwa maradhi yote yale yatakayekuwa, fa innahu yashfi biidhnillahi idha kanat hadhihi alqiraa min qalbin mu'minin wathiqin billahi subhanahu wa ta'ala. Qur'ani tamponya kwa maradhi yote ya kihisi, ya kimaanawi, maradhi aina yote yale, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mja atakapokuwa ni mwenye kuisoma akawa anateka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakuna maradhi ambayo anaweza kabakia kwa mja huyo. Fa idha ijtama'at athiqa min alqari walmaqru, thiqa wakawa na kujiamini na kujua na kuamini maneno haya tunayosoma ni kweli na Allah anatuthibitishia hivyo kwenye nyoyo zetu, basi tukawa na imani hiyo kwa yule anayesoma na yule anayesomewa akawa na imani kwamba atapona kwa kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah yaktubu shifaa lilmarid, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampitishia, ataandika shifa kwa yule ambaye tayari ni mgonjwa mwenye kutibiwa. Wa huwa aidan shifaa'u min al-amrad al-ma'nawi, lakini pia Qur'ani ni shifa kwa maradhi ya kimaanawi, min amradi shukuk wa amradi ash-shubuhat, maradhi ya shaka ambayo yanajikita kwenye nafsi ya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, maradhi ya shubha, maradhi ya kufur, maradhi ya unafiki. Wa hadhihi al-amrad akhtar min al-amrad al-jismiyya, lakini maradhi haya ni maradhi ambayo ni mabaya na ni hatari mno kuliko ile maradhi ya mwili. Fahuwa yashfi alqulub wa yuzilu anha ma asabaha min hadhihi al-amrad. Kwa maana hiyo Qur'ani ni kwamba inaponya nyoyo za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali inamponya mtu kutokana na maradhi ambayo ameshayapata sawasawa katika mwili wake, mimma yusibuha min al-amrad al-hissiyya. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema dhalikum ay huwa alquranul karim wa hadhihi ba'd awsafi. Pale aliposema wa amma ahlu nifaq wa ahlu al-kufr wa ahlu shirki fa innahum la yastafiduna, watu ambao ni wanafiki, watu ambao ni makafiri, watu ambao ni washirikina, fa innahum la yastafiduna. Yale ambayo tumeyataja, hizo sifa ambazo tumezitaja katika Qur'an zinazopatikana ni kwa watu ambao ama ni kwa waja wa Allah ambao ni waumini peke yao. Kwa upande wa wanafiki, upande wa makafiri, upande wa washirikina, fa innahum la yastafiduna minhu, wao hawezi wakapata faida kwa kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu ala shirkihim wa ala nifaqihim wa kufrihim, muda ambapo wao watakuwa katika ukafiri wao, katika unafiki wao, katika shirki yao, illa idha tabu ila Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa pale watakapotubia na wakarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum huwa alquran, hiyo kwenu nyinyi ndiyo Qur'ani, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi ba'du awsafihi, na hizi ndiyo baadhi tu, sio kwamba tumetaja zote, bali ni baadhi tu ya sifa zake. Walahu awsafun kathira, lakini Qur'ani tukufu ni kwamba ina sifa nyingi mno. Dhakaraha Allah subhanahu wa ta'ala fi mawadhi'a mutaaddida, Allah ametaja katika sehemu nyingi katika Qur'ani. Walakin ma mawqifuna nahnu almuslimina min hadha alquran alazim. Hapo ndo mahali pa kuchunga, hapo hivyo, hapo ndo mahali pa kuchunga. Ma mawqifuna nahnu almuslimina min hadha alquran alazim, ni upi msimamo wetu? Je, hii Qur'ani tunaitambua? Je, tunaishi katika maisha yetu kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala? Je, tunaisoma usiku na mchana? Ikiwa kwamba Qur'ani ni desturi na ni mwongozo kwako wewe. Wasiokuwa Waislamu wana siku moja ama mbili katika wiki nzima ndo anaweza akaona hii ndio siku ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani wasiokuwa Waislamu wanaweza labda ni Jumapili peke yake ndo anaweza kukuta wanafukuzana kwenye misa. Lakini je, wewe Muislamu, hii Qur'an unaishi nayo? Je, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ilhali ni mwongozo wako, je, unaufuata? Ikiwa huko hivyo, basi ndugu yangu katika imani, utaingia katika zile sifa ambazo tumetajiwa hapo nyuma za watu ambao wana uhai wa miili tu, lakini uhai wa nyoyo hawana, na Allah atuepushe na sifa hizo. Ni upi msimamo wetu? Ipi maukifu yetu sisi kama Waislamu min hadha alquran alazim? Innahu yajibu ala almuslimina, ni wajibu kwetu sisi kama Waislamu nahwa hadha alquran alazim wajibatin azima. Kwa upande wa Qur'ani hii tukufu tuna wajibati ambao ni mkubwa wa masuliyatin kabira, bali pia tuna masulia makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sanatahaddathu an ahamiha, tutaongelea kwa ufupi tu. Anaambia bado dakika 5 tu, na mimi ndo naona ndo najipanga sasa hapa. Tayeb, nitasema tu kwa haraka haraka mambo ambayo tunatakiwa sisi kama Waislamu ili tuishi na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ama ili Qur'ani iweze kutunufaisha, ni mambo gani ambayo tunatakiwa kuyafanya? Awalan, yajibu ala almuslimina an yata'allamu hadha alqur'ana wa yatadarasuhu, ni wajibu kwa kila ambaye ni Muislamu ajifundishe Qur'an, bali pia si kujifundisha tu, lazima pia kufundisha wengine. Yaani ukijifundisha Qur'an usibaki nayo wewe kama wewe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwetu sisi, lakini baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tuliobaki umma wake tunatakiwa tufundishane maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna ujira mkubwa ambao umeandaliwa kwa yule atakayekuwa ni mwenye kumfundisha mwenzake maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, liqauli rasuli alayhi salatu wasalam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora katika nyinyi ni yule aliyejifunza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kisha akawa ni mwenye kuyafundisha maneno yale. Akajifundisha mwenyewe kisha akawa ni mwenye kuyafundisha. Ay ta'allama alqur'ana fi nafsihi wa atqana ta'alluma, akawa amejifundisha mwenyewe na akawa amefanya vizuri katika kujifundisha. Thumma yuallimuhu bighairi, kisha Qur'ani hiyo au maneno hayo Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kuyafundisha, kuwafundisha wengine, min ikhwanihi almuslimina, ndugu zake Waislamu. La yaktasiru ala nafsi, isiwe ni yeye tu nimejifundisha basi nibaki nayo, la, bali ana Bali yamuddu khairahu wa yamuddu naf'ahu ila ikhwani, anakwenda mbali zaidi katika ile kheri kuwaenezea ndugu zake Waislamu, bali kuwanufaisha ndugu zake Waislamu, wa ila abnai muslimina, na Waislamu wote ama watoto wa Kiislamu wote kwa ujumla. Falmatlubu min almuslim an ya'tani bita'allumi hadha alquran, kinachotakikana kwa Muislamu ni yeye kuchukulia umuhimu wa juu mno kuliko mambo mengine kujifundisha hii Qur'ani, wala yakfi, wala isije katosheleza tu kwa mwanadamu ayatahajji alqur'ana tahajjian, kule kujisoma tu herufi zile herufi za kuunganisha unganisha na nini ukaishia hapo ndio umeshamaliza. La, bali natakiwa uisome Qur'ani kisawasawa kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kwamba kusoma kwako pengine unaweza ukawa unaisoma labda sura zile ulizozisoma ukawa unapata tabu na kwenda una nini, lakini pamoja na hivyo bado sio utakuwa na ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, walladhi yaqra'u alquran, na yule mtu ambaye anayesoma Qur'ani wa yatata'ta fihi, na akawa anatatata, yani kama mtu mwenye kigugumizi anasoma alhamdu alhamdu kwa sababu yani kwa dhiki, lakini bado yuko anaendelea na kuisoma Qur'ani hajakata tamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walladhi yaqra'u alqur'ana wa yatata'ta fihi wa huwa alayhi shaqun, na ilhali kwamba ni tabu kwa kiana, anaona kwamba ni nzito kuisoma, lakini hakati tamaa maadamu anajua kwamba ni mwongozo wangu, anaendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema lahu ajrani, mtu huyo atakuwa na ujira mara mbili. Thaniyan, fa idha ta'allamna alqur'ana wa ajadna an-nutqa bihi, tutakapokuwa tumesoma Qur'ani na tukafanya vizuri kabisa katika kuisoma Qur'ani, wa ajadna adaa fa inna hadha la yakfi, tukawa tumeisoma tumeelewa vizuri, lakini hilo halitoshelezi tu ukasema basi ndio nimeshamaliza, bali yajibu an nataahada qira'atahu wa tilawatahu, tunatakiwa tulazimiane na kuisoma Qur'ani kila kukicha, lazima isome Qur'ani ibada, ilhali kwamba kufanya hivyo ni ibada, wa fiha ajrun kabir, na katika hilo pia kuna ujira ambao ni mkubwa sana. Wewe kudumu na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaani sikupite siku miongoni mwa masiku isipokuwa tayari umepita umesoma wedi yako katika siku ile, yani sehemu katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qara harfan min kitabillah, yule atakayesoma herufi moja tu katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, falahu hasana, herufi moja, sijasema neno moja wala aya moja wala peji moja wala juzu moja, anasema herufi moja. Herufi mnazifahamu eh? Herufi kama zipi? Kwenye alifu turudi tu kule alifu ba ta hivyo sio? Lakini hatumaanishi kwamba usome tu alifu ba ta, yani katika neno la alhamdulillah mathalan hapo hivyo sio alhamdu, sawa eh? Hapa kuna herufi ngapi ziko hapo hivi? Au alif lam mim, kuna herufi ngapi ziko hapo? Tatu eh? Kila moja katika hizi hapa hivi, sio kwamba hiyo alif lam mim yote ndio unalipwa labda 10 mfano wake, yani moja alif hii unalipwa, lam unalipwa 10 na mim unalipwa ngapi? Unalipwa 10. Na hizi ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Man qara harfan min kitabillah falahu hasana, atakayesoma herufi moja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ana jema, wal hasanatu bi ashri amthaliha, na jema moja hulipwa mfano wake mara 10. La aqulu alif lam mim, tuna akasema sisemi alif lam mim, la aqulu alif lam mim harfu, sisemi neno hili la alif lam mim kwamba ni herufi moja, la, walakin alfu harfun, lakini hapa alif itahesabika ni herufi, wa lam harfun wa mim harfun, lam mim zote zitakuwa ni nini? Ni herufi zenye kujitegemea. Waqal, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, taahadu hadha alqur'ana fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqliha. Tayib, kisha kwa haraka haraka jambo la tatu ambalo pia anatakiwa mtu alifahamu, la tatu au la nne? Shachanganya. Tayib, tuende kwenye la nne. Rabi'an, la yakfi minna an nata'allama alqur'ana wa an natluwa alqur'an, Haitoshi tu sisi kwamba kuifahamu Qur'ani na kuisoma Qur'ani, wa an natadabbara alqur'ana, na tukaizingatia Qur'ani, bal la budda min al-amri ar-rabi, bali hapana budi. Hilo ni jambo ambalo lilikuwa ni la ngapi? La tatu. Yani Qur'ani tunatakiwa tuisome, tunatakiwa tuizingatie, bali baada ya hapo tunatakiwa tuifanyie kazi Qur'ani, wa huwa al-amal, kuifanyia kazi, sio usome tu alafu iache kama ilivyo, la, bali unatakiwa ifanyaje? Ikiwa ni awamir kujifanyia kazi, na ikiwa ni nawahi unatakiwa ukatazike nazo. An nahil halalahu wa nahrim haramahu wa nataqayyad bi awamirihi wa najtaniba ma nahana anhu, tufungamane na yale halali, tujiepushe na yale haramu, awamir tuzifanyie kazi na tujiepushe na yale ambayo Qur'ani imetukataza. Wa hadha huwa al-maqsud, na hapa ndipo kilichokusudiwa. Wa ma sabaka min ta'allumihi wa tilawatihi wa tadabburihi kullihi wasila, yote haya yatakuwa ni wasila ila al-amal, yani kusoma, kuzingatia, hiyo ni njia tu ya kukupeleka wewe kwenda kuifanyia kazi Qur'an. Amma idha tasarna ala tilawa wa tadabbur, tutakapokuwa tumeishia tu kusoma.